Jina naitwa Eric Elizeus Mkiza, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ESS Creative and Legal Foundation. Shirika hili linatoa huduma za kisheria kwa kundi la katikati la watu ambao hawana uwezo wa kulipa mwanasheria binafsi na pia hawana sifa za kupata msaada wa kisheria bure. Leo, siku ya leo tunamtambulisha afisa habari yetu mpya Mwamvita Mtanda. Tumemkabidhi kazi hii kwa mkataba maalumu ili aweze kufikisha ujumbe wetu kwa jamii, hasa kwa lengo husika kwa watu ambao tunawahudumia, ambao ni watu ambao hawana sifa za kupata msaada wa kisheria bure na pia hawana uwezo wa kumiliki gharama za wanasheria binafsi. Ina muda wa miaka 9 sasa. Imesajiliwa mwaka 2013. Lakini katika uzoefu wa miaka 9 hiyo, katikati tukaja na ubunifu mwaka 2017 unaitwa Legal Assurance. Legal Assurance ni huduma maalumu kwa watu ambao hawana sifa za kupata msaada wa kisheria bure na pia hawana uwezo wa kulipa gharama za wanasheria binafsi. Kuna watu wanahitaji msaada wa kisheria na hawana uwezo. Sisi hatutoi msaada wa kisheria. Sisi tunatoa huduma za kisheria. Msaada wa kisheria kutokana na sheria ya Tanzania, Tanzania Legal Aid Act ya mwaka 2017 inasema msaada wa kisheria ni bure kabisa, hamna mtu anatakiwa kulipa. Lakini pia umewekwa sifa za kupata msaada wa kisheria huo. Kwanza uwe na kipato cha chini ya dola 150,000 ambayo ni kama 300,000 kuja chini, ndio una sifa ya kupata msaada wa kisheria bure. Kwa hiyo kipato chako kikiwa ni zaidi ya hiyo hela, labda pengine unapata 400,000, 500,000, ukienda katika msaada wa kisheria bure hauwezi kupata msaada huo kwa sababu uko nje ya sifa sheria ilivyoongoza. Wanakuacha upate kwa sheria binafsi. Na pia wanasheria binafsi, sheria inaongoza kwamba gharama za kumchaji wakili sio chini ya milioni 2 na kuendelea kukuwakilisha mahakamani. Sasa tukagundua kwamba kuna group la watu ambao wapo katikati. Wao mathalan mtu analipwa mshahara 500,000. Akienda ofisi za msaada wa kisheria bure watamkataa kwa sababu sifa yake amezidi kiwango ambacho sheria imesema. Na pia akienda kwa wanasheria binafsi akichajiwa milioni 2 hawezi kulipa. Kwa hiyo anabaki katikati kwenye kupata haki. Kwa hiyo Legal Assurance ikazaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kundi hilo sasa ambalo limeachwa nyuma kwenye kupata haki linapata haki yake. Hii inaitwa ni uhakika wa sheria. Yaani inafanya kazi kama bima lakini sio bima. Kwa hiyo utofauti upo hapa kwenye wingi tu wa watu. Kwanza tuna group la kwanza linaitwa Kopa. Hii ya kwanza mtu analipa shilingi 10,000 kwa mwezi, anahudumiwa peke yake katika huduma zake za kisheria. Ya pili tunaita Silver, yenyewe inahudumiwa watu wawili, mtu analipa shilingi 15,000 kwa mwezi. Ya tatu tunaita Platinum, yenyewe inahudumia watu wanne, baba, mama na watoto wawili chini ya miaka 18, wanalipa shilingi 25,000 kwa mwezi. Ya mwisho inaitwa Gold ambayo inahudumia watu 6 kwenye familia, baba, mama na watoto wanne chini ya miaka 14. Kwa hiyo huduma zote zinafanana, tofauti ni wingi wa watu. Yaani mwenye huduma ya Kopa hawezi kuja na mke wake, atakuja peke yake. Mwenye Silver hawezi kuta shida ya watoto wake, atakuja yeye na mke wake. Na sio lazima mke, anaweza kawa rafiki yako, akawa dada yako, ila tunazungumza tu. Kwa hiyo huduma zinafanana, tofauti ni kwamba ni ule idadi ya watu. Lakini ukumbuke kwamba nasisitiza kwamba huduma hii ni maalum kwa watu ambao mfumo wa sasa wa sheria umewaacha nyuma. Akienda msaada wa kisheria hana sifa, na akienda kwa wanasheria binafsi hawezi kulipa. Na tunasema watu wote ni haki, ni sawa mbele ya macho ya sheria. Hiyo ni katiba inatuambia, ibara ya 13, all people are equal before the law. Sasa sisi tunatekeleza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuhakikisha kila mtu sasa anapata haki. Wa msaada wa kisheria aende kupata msaada wa kisheria, na wa mwenye pesa aende kwa mwanasheria binafsi akalipe, na ambaye mfumo umemwacha basi aje apate legal assurance na yeye apate huduma sawa sawa na wenzake. Tuna fomu yetu ambayo tunamfanyia assessment anapofika ofisini, anajaza itegemeze kipato chake. Kwa hiyo yeye atatuambia kipato chake, tuna uwezo wa kujua kipato cha mtu mfukoni kwake au kwenye akaunti yake. Kwa hiyo akituambia pale ndo tunajua huyu anatakiwa aende, sababu mwingine tunawarifaa, anakuja kipato chake tunaona kabisa huyu hawezi kuingia kwenye huduma ya legal assurance, tunamwandikia barua, tunampeleka kwa wenzetu ambao ni msaada wa kisheria, Tanzania Human Rights Legal Center, Taula, tunawapeleka kwamba huyu anatakiwa ahudumiwe huku. Na mwingine ana uwezo mkubwa zaidi tunampeleka katika private firms. Tunabaki na wakwetu ambaye tunajua akienda huko watamkataa. Mafanikio tunayojivunia ni mengi. Kwanza tumeshasaidia watu zaidi ya 40,000 kuhakikisha kwamba wanapata haki zao. Tumewahudumia watu wengi, tumewahudumia vikundi vingi kuweza kupata migogoro yao, kutatua na shida zao. Pili, tumepata awards za kimataifa. Sasa hivi sisi tunafadhiliwa na shirika linaloitwa The Hague Institute of Innovation of Law, lipo Uholanzi, chini ya International Court of Justice, mahakama kuu ya haki. Tulikuwa washindi wa kwanza mwaka 2019 duniani kwa sababu shirika lile huwa linaanzisha mashindano kila mwaka kuanzia mwaka 2011. Kwa mara ya kwanza awadi ile imekuja Tanzania kupitia shirika letu, kupitia ubunifu huu wa Legal Assurance. Kwa hiyo wanatufadhili ili tuweze kuwafikia sasa hilo grupu waweze kupata haki. Pili, tumepata ushindi mwingine kutoka shirika lingine kutoka Marekani inaitwa Siegel Family Foundation, na wao pia wameunga mkono huduma yetu, wanatufadhili tuweze kuwafikia watu. Ya tatu, tumeshinda shindano lingine la Afrika linaitwa Tony Elumelu Foundation. Yaani tumepata award nyingine Afrika kuwa ni solution bora ya kutatua changamoto za kijamii katika Afrika. Pia kwa tunashuhudia hivyo. Hayo ndio mpaka sasa hapo. Tunapatikana ofisini kwetu Dar es Salaam. Hapa tuna ofisi mbili. Tuna ofisi ambayo ipo Kariakoo, tuna mtaa wa Nyamwezi na Amani, opposite na msikiti wa Makonde, ghorofa ya 4. Pia tunapatikana ofisi nyingine iko Banana ya branch, njia ilipo benki ya CRDB ya Banana, kuna chuo cha Amazon ghorofa ya kwanza, pale pia tuna ofisi. Pia tuna namba za simu 0716 34 51 57. Hiyo ni simu yangu ya mkurugenzi moja kwa moja, ukinipigia unanipata. Pia tunapatikana katika tovuti, katika website www.esslegalfoundation.org.
Nashukuru. Karibuni waandishi wa habari wenzangu. Hapa mbele yenu naitwa Mwamvita Mtanda, ni mwandishi wa habari mwenzenu, lakini nashukuru nimechaguliwa katika kampuni ya ESS Creative and Legal Foundation kama ambavyo nimetambulishwa na mkurugenzi. Kwa hiyo nami nawaahidi kwamba nitafanya kazi kwa utiifu na kwa umakini kabisa kama vile wao walivyoniamini, sitawaangusha. Nafasi yangu kubwa kubrand kampuni, yani kuhakikisha kampuni yangu inafahamika kwamba ESS Creative and Legal Foundation ni nini na inafanya shughuli za aina gani, kama ambavyo tumetambulisha hapo awali kwamba shughuli kubwa ambazo zinafanyika hapa ni kutoa huduma za sheria. Kwa hiyo iko ndio kitu cha kwanza ambacho nitahakikisha jamii yangu ya Kitanzania ifahamu kwamba kuna ESS Creative and Legal Foundation ambayo sasa imekuja kivingine kabisa, tofauti na tuseme na kampuni nyingine. Hii sio kampuni, hii ni taasisi yenyewe inatoa huduma za kisheria. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nchi yangu ama Watanzania kwa ujumla, basi huduma hii inawafikia kwa haraka sana, kwa sababu natambua kwamba wapo wananchi wengi ambao wanahangaika ama wanashindwa kutatua matatizo yao yanayowakumba katika masuala ya sheria kama vile mirathi, masuala ya ardhi na mambo mengine. Basi sasa ESS ndio itakuwa suluhisho lao kubwa sana. ESS Creative and Legal Foundation tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram ESS Legal Foundation @gmail.com. Pia tupo kwenye website www.esslegalfoundation.org. Lakini pia tunapatikana kwenye Twitter ESS Creative ESS na Facebook ESS Creative and Legal Foundation.